Leo Julai 8 mwaka huu 2022, msanii Burna Boy ameiandika historia nyingine tena kwa kuiachia album yake ya sita kwenye maisha yake ya kimuziki. Album inaitwa Love Damini imetoka chini ya Atlantic Records, record label kubwa kimuziki kutokea nchini Marekani ambayo amekuwa akifanya nayo kazi kwa muda mrefu sana, na pia album zake nyingi zimetoka chini ya Atlantic Records na kuweza kufanya vizuri sana. For instance kama The Outsiders, African Giant, Twice as Tall, lakini pia hii Love Damini ambayo hii leo kila mmoja hapa Afrika, hasa kwa mashabiki na wapenzi wa muziki, lakini pia nje ya Afrika tayari amekwisha kusema kitu kutokana tuna kuipa nafasi kuzisikiliza tracks 19 ambazo zinapatikana kwenye album hii, na ni miongoni mwa zile album chache ambazo zimeweza kutoka mapema kabisa, licha kwamba ilitakiwa kutoka kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake na haikuwa hivyo kutokana kwamba aliongeza wiki moja, kwani ilitakiwa kutoka June 31, haikuwa hivyo, akasema kwamba itatoka Ijumaa wiki hii na imekuwa hivyo usiku wa saa 6, yani tarehe mpya, namaanisha siku mpya ya Ijumaa, akaiachia kwenye maduka yote ya kimuziki. So nipo hapa kuweza kukufanyia uchambuzi wa mambo mbalimbali ambayo maybe huyafahamu ama umesikiliza tu album ama hujapata nafasi ya kuisikiliza, and kutokana na hiki ambacho naenda kukifanya hapa kinaweza kukupa push kuelewa kile ambacho kimefanyika humo ndani, lakini pia kuyafahamu mafanikio ya album hii, anticipations na rekodi mbalimbali ambazo zimeweza kuwekwa kabla ya masaa 24 kufika tangu album hii kutoka. Kama nilivyokuambia, album hii ina jumla ya tracks 19 na wasanii ambao wameweza kushirikishwa humo ndani ni Popcaan kutokea Jamaica, Ed Sheeran kutokea Uingereza, rapper J Hus kutokea Uingereza, J Balvin kutokea Colombia, Black Mambazo kutokea South Africa, Blxst, Karan, Khalid, hao wote kutokea Marekani. Na naamini kabisa huyu jamaa ameweza kutarget kitu, yani kuweza kuwapa nafasi wasanii kutokea kwenye mataifa mbalimbali kama Jamaica, South Africa, tunaona Uingereza na Marekani kwa asilimia kubwa kuweza kuhusu kwenye album hii, licha kwamba ni wasanii wachache, lakini ameweza pia kuwajumuisha kwenye tracks chache na tracks zingine kuweza kuhusu yeye moja kwa moja, kuonyesha kwamba yeye ni msanii mkubwa, sio tu lazima kutegemea upande wa collab kuweza kumpush zaidi, maybe kukimbiza kwenye streams, lakini pia kuweza kutengeneza tension kwenye mataifa mbalimbali, lakini tu kwa uchache waweze collab. Ni lengo kuu ni kuongeza soko, yani kwamba kulitanua soko lake la muziki, and that's why selection pia imekuwa ni heavy. Jamaica anaongeza kitu, Uingereza anaongeza kitu, lakini pia kuweza kuweka rekodi mbalimbali na kupa thamani zaidi muziki wake, kwa sababu ukiangalia wasanii wote ambao wameweza kuwa pick ni wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game kwa sasa na pia kwa muda mrefu sana. Ed Sheeran, Popcaan, J Hus, J Balvin huko Colombia, I mean Latin music amekuwa akifanya vizuri tu, so naamini pia imekuwa ni challenge kwake, lakini sio hivyo tu, ni kitu ambacho ameweza kukitengeneza na sio muda tunaweza kuyaona mafanikio yake moja kwa moja. So hao ni wasanii ambao wameweza kupewa mamlaka ama heshima kushirikishwa na msanii huyu mkubwa kwa sasa kwa hapa Afrika. Kwenye mjumuisho wa tracks 19, track moja pekee ameweza kuipa mamlaka kuachia pamoja na video. Single ni ushirikiano kati yake pamoja na Ed Sheeran, inaitwa For My Hand. Na ukumbuke last week kipindi ambacho alikuwa Wembley, Ed Sheeran kupitia albamu yake tour inaitwa Iziko 2 Tour, hii ni World Tour, so alimpa nafasi on stage Burna Boy akamtambulisha na kuwaambia mashabiki kwamba wiki hii, Ijumaa wiki hii, yani Julai 8, album yake inatoka na single ambayo anaiperform ameweza kushirikishwa kwenye kazi ambayo itapatikana kwenye album hii na ni For My Hand, wakafanya hivyo. So haijaishia hapo, hii ndio video pekee ambayo inapatikana kwenye album hii, mjumuisho tracks 19. Lakini ukiachana na For My Hand video kutoka, kitu ambacho nimeweza kukipenda kwenye kazi moja kwa moja ni the way ambavyo wamekuja na tofauti. Tumekwisha kuzoea msanii ukimshirikisha, maybe unaweza kuanza kwenye verse ya kwanza ukahusu kwenye chorus, ukahusu tena labda kwenye verse ya pili, ama verse ya pili ukamshirikisha msanii husika, au ukarudi kwenye verse ya tatu, lakini wameweza kupeana gap pakubwa sana. Yani kuna time unamsikia Ed Sheeran anaimba afu na Burna Boy at the same time anaimba, yani wanaimba pamoja kama kwaya, na so hivyo kuna muda yani kwa uchache sana Ed Sheeran anaimba peke yake na Burna Boy pia anaimba peke yake. So yote yote tu amekuja na ladha nyingine ya kitofauti kabisa, na naamini huenda ukaja ukawa ni mtindo ikitokea kazi ikifanya vizuri, kwa sababu tayari anticipation zimeshakuwa kubwa kuwa kwenye zile collaboration. Hii pia ni miongoni mwa zile kazi ambazo zitafanya vizuri sana, so tusije tukashangaa pia ushirikiano wa wasanii wengine wakifanya hivi, yani kazi wasanii kuimba wote kwa pamoja kwenye verse na ta chorus. Sasa kama nilivyosema ni tracks 19 pekee na inakuchukua lisali moja, ni dakika 60 kuzisikiliza kazi zote kama uta stream ama utazicheck kupitia YouTube. Kazi zote ni kazi ya kwanza mpaka ya 19 itakuchukua muda huo dakika 60. Na Kwenye hizi tracks 19 kuna track mbili ambazo zilitoka kama lead single, na kazi hizo, kazi ya kwanza ilitoka mwaka 2021 inaitwa Kilomita, na mara baada ya hapo akaja kutoa kazi nyingine ya pili Last Last ambayo imetoka mwaka huu 2022. Ni kazi ambayo ni mbichi kabisa na mwezi mmoja tu tangu kutoka kwake, na watu wengi wameweza kushangaa ni kwa nini Kilomita iliyotoka mwaka mmoja uliopita imeweza kujumuishwa kwenye album hii, kwa sababu baada ya kuachia Kilomita kuna kazi zingine ambazo zilitoka baada ya hapo. Kazi yenyewe ilikuwa ni pamoja na Question. Hii ni kazi ilifuatia baada ya Kilomita, licha kwamba ikufanya vizuri sana, ni kazi ambayo ilikuwa ni ushirikiano wa Burna Boy pamoja na Don Jazzy. Ilipotoka hiyo kazi, kaja single nyingine inaitwa Want It All aliyomshirikisha rapper kutokea nchini Marekani Polo G, na kisha Ballon d'Or aliyomshirikisha Wizkid, kazi ambayo pia ilifanya vizuri sana tangu kutoka kwake. So naamini kwenye selection ya hizi kazi zote ambazo zilitoka nne, ukiachana na Kilomita, maybe Ballon d'Or pia ilikuwa ni miongoni mwa kazi ambazo alitoka kuzijumuisha kukamilisha maybe tracks 20, lakini sijajua wao pamoja na management imekuwaje mpaka kuweza kuiacha kazi kama Ballon d'Or ambayo amemshirikisha Wizkid L. Lakini kwa nini Kilomita, kazi ambayo imekuwa na muda mrefu, pia imeweza kuhusu hapo? So tracks 17 ndio kazi ambazo niseme tracks 18 ndizo kazi ambazo ni mpya kabisa, ni mbichi, na ni track moja ambayo tayari ilikuwa imekwisha kupita muda mrefu tu. Tukirudi upande wa producers, producers ni wachache. Kuna producer Chopstick kutokea Nigeria, kuna MDS, kuna Off and Out pamoja na Ruben. Tumekwisha kuzoea albums kubwa za wasanii wakubwa kama hawa, pale ambapo zinakuwa zinatayarishwa, basi kunakuwa kuna mjumuisho wa watayarishaji zaidi ya watano mpaka sita, lakini imekuwa ni tofauti kidogo. Msanii Burna Boy amehusu kwa producers takriban watano tu, so naamini hajataka kutumia nguvu kubwa sana, maybe ameweza kuamini zaidi producers hawa ama watayarishaji hawa wa kimuziki kutokea Uingereza na Marekani, kwani hii ni album ambayo ameiandaa kipindi ambacho alikuwa akifanya tour yake ya Space Drift Arena Tour. So ndicho kipindi ambacho alikuwa anaiandaa pia hii album, na hii inaonyesha kabisa kwamba jamaa ana uwezo mkubwa. Kipindi ambacho anaitengeneza pesa kupitia matamasha ndio muda pia ambao alikuwa anaweka kufanya production. Kuna moja ya video nimeona imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kipindi ambacho anarecord kazi yake pamoja na Ed Sheeran. Ed Sheeran akamwambia kwamba usiwe unafanya hizi session, yani kufanya kurekodi kazi za kimuziki usiku, kwani inakuwa inakupa ugumu wewe kuweza kupata warembo. It's better maybe akawa anafanya session kurekodi hata mchana, na unaweza kuona kabisa jamaa alikuwa anakesha asubuhi na mchana kuhakikisha kwamba anaandaa tracks ambazo ni heavy kwa mashabiki wa muziki wake. So kipindi ambacho anafanya tour ndicho kipindi ambacho pia album hii ilikuwa inatayarishwa. Kitu ambacho pia nimeweza kuki notice, ukisikiliza kazi zote, hasa hizo kazi mpya na zizungumzia tracks 17, maudhui ya nyimbo amegusa pakubwa sana kwenye masuala ya kitamaduni, yani kiafrika culture. Amezungumzia matatizo kwa asilimia kubwa, naweza kusema kama asilimia 60, yani amezungumzia matatizo ya wananchi, amezungumzia bata kidogo, amewapa motisha watu ambao wanasikiliza kazi zake ama wananchi, kuwapa ujasiri wa kupambana na matatizo yao, lakini pia kwa motivate kuhakikisha watu wanazipigania ndoto zao kuweza kufika kule ambako wanahitaji kufika. So ni mjumuisho wa maudhui mbalimbali ambayo yote kwa pamoja inakuwa ni rahisi shabiki kupenda kazi hii ama ile. Yote ya yote tu unaweza kusema ni technique kwenye kazi za kimuziki msanii Burna Boy ameweza kuhusu kama hivyo. Lakini ukiachana hilo pia, maadhi sasa ya muziki ni mjumuisho wa maadhi mbalimbali. Humu ndani kuna Afrobeat, kuna reggaeton na kuna baadhi ya kazi kidogo ni tunasema hizi ni Afrofusion ambazo wameweza kuzifanya. Sometimes naweza kusema amewapa challenge baadhi ya wasanii ambao wameweza kuhusu mundani. For instance, mtu kama J Balvin, kazi ambayo ameshirikiana hii ni reggaeton, lakini watu kama kina Karan, watu kama kina Khalid, ni iliwabidi wasanii hao kuweza kuswitch kuja kwenye maazi ya muziki wa Afrofusion kuweza kuhakikisha tu wanaendana na msanii Burna Boy kama mmiliki wa kazi zote ambazo amewashirikisha. So ni Afrobeat, reggaeton, Afrofusion zimeweza kuhusu kwa asilimia kubwa sana kwenye kazi mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia Love Damien. Kitu ambacho kilinishangaza kidogo, yani baada ya album yenyewe kutoka tulitegemea maybe tushazoea wasanii mbalimbali album ikitoka wanaachia ile cover, wanasema album out now kwenye digital platforms mbalimbali, lakini ikawa ni tofauti kwa msanii Burna Boy. Ni takriban yani masaa 14 yamepita, jamaa hajapost chochote upande wa Twitter hata Instagram kuwapa alert ya kuwa mashabiki zake album imekwisha kutoka, so aipate, lakini ni management tu wakahusu upande wa kuipush, na hata label yenyewe ya Atlantic Records wameweza kuhusu pakubwa sana kwenye Kuipush album hii. Na siku moja kabla album kutoka, tunafahamu kwa New York nchini Marekani takriban kama mwezi mmoja kupita, alikuwa amekwisha kufanya album listening party ya kazi ya album hii ya Love Damini. Lakini pia siku ya jana huko Uingereza, London Uingereza, alihusu ye pamoja na mastaa mbalimbali. For instance, alikuwepo Offset, Popcaan, Diddy, Tems, Wizkid, Naomi Campbell akawa anakula bata, na kuna kipindi akawa anasherehekea kukumbukiza kuzaliwa na Naomi Campbell. Na mastaa wote wakawa wanahusu kwa pamoja, lakini wengi wameweza kuvutiwa na uwepo wa rapper Offset. Wengi wanaamini kwamba huenda rapper Offset alifunga safari kutokea nchini Marekani kumfuata Uingereza Burna Boy kutokana kuwa alimwomba aisome DM yake kwenye moja ya posti. Maybe msanii Burna Boy amekuwa busy sana and that's why amekuwa asome DMs ambazo amekuwa akitumia upande wa Instagram, so akamwomba kuisoma, na wengi wanasema kwamba kitendo cha rapper Offset kutokea kundi la Migos kufunga safari kumfuata msanii Burna Boy, huenda kuna ushirikiano wa kazi ambao anautaka, yani Offset kumshirikisha msanii Burna Boy kutokana kuwa ni msanii mkubwa kwa sasa kutokea Afrika na amekuwa akizingatiwa, lakini pia heshima yake ameweza kuijenga kutokana na kuvijaza viwanja vikubwa ambavyo kuna wasanii wengine kwa nchini Marekani hawajawahi kuthubutu kufanya hivyo kabisa. So hawa ni wasanii ambao walijumuika kwa pamoja, lakini pia akafanya album listening party kwa mara nyingine na kitu positive. Kuna hii video ambayo ameposti mwenyewe Diddy kwenye Insta story yake akionekana kumpongeza sana msanii Burna Boy kwa mafanikio yake makubwa. Na ukumbuke executive producer wa Twice as Tall album, album ya tano kwenye maisha ya kimuziki ya msanii Burna Boy alikuwa ni Diddy, na bado kumekuwa kuna ukaribu mkubwa sana kati ya wawili hao, kwani baada tu ya kuelekea ushindi wa BET kwa mwaka jana walisema kwamba wanatakiwa tena kuandaa album nyingine, na kwa sasa hatujafahamu nani ni executive producer wa album hii ya Love Damini, lakini huenda Diddy amehusu tena na ameamua tu kuvimba msanii Burna Boy kutokumpa heshima yake kwamba ameweza kuhusu, lakini kama ambavyo unaona kwenye hizi video the way ambavyo Diddy amekuwa na furaha kubwa sana kwa kile ambacho ameweza kukifanya msanii Burna Boy. Unajua album hii unakuja na kitu kingine ambacho kinaitwa US Summer Tour ambayo inaanza mwezi huu tarehe 17. Yani hii ni album ambayo ataipush ama atazingiza pesa zake pia kupitia tour ambayo anaifanya kwa nchini Marekani tu kwenye maeneo takriban 9, na nikakutajia maeneo 7 pekee ambayo atahusu, yani kwenye arenas ambazo hizi ni indoors pamoja na outdoor arenas ambazo atahusu kwa kufanya performance kwa nchini Marekani. Atakuwa amekutana na jumla ya idadi ya mashabiki 50,000. Kwa mfano, kuna hii arena inaitwa The Aretha Franklin Amphitheater inaingiza watu 5,000. Kuna arena nyingine inaitwa The Harmon, hii inaingiza watu 8,400. Kuna Huntington Bank Pavilion iko North Island inaingiza watu 15,800. Kuna sehemu inaitwa Toyota Center, hii ni venue ambayo inaingiza watu 18,300. Kuna The Pavilion at Toyota Music Factory inaingiza idadi ya watu 4,000. Kuna Leader Bank Pavilion inaingiza watu 5,000 na kuna State Farm Arena inaingiza watu 21,000. So hizi ni venue tu 7 kati ya 9 ambazo jamaa atahusu tayari atakuwa amekwisha kukutana na mashabiki 58,000 kwenye mwendelezo wa tour hii ambayo inafuata mara baada ya kuiachia album hii ya Love Damini. Sasa tukiachana hayo ambayo nimekwisha kuelezea kwenye album hii, tukirudi upande wa charts, baada tu ya album hii kutoka, Top Charts Africa ameweza kuachia baadhi ya mafanikio makubwa sana, kwani upande wa iTunes Top Charts Africa ilionyesha kuwa album hii ilishika nafasi ya pili kwa nchini Marekani baada ya kutoka na kuwa msanii wa kwanza kutokea nchini Nigeria kwa album yake kuweza kushika nafasi hiyo ya pili upande wa duka la kimuziki la iTunes kwa nchini Marekani. Na ukiachana hivyo, baada ya masaa 10 ikashika nafasi za juu kwenye nchi 84 duniani, lakini upande wa Apple Music ikameshika nafasi ya kwanza kwenye nchi 21, nazungumzia ndani ya masaa 10 tangu kutoka kwake, na ikawa pia imeshika nafasi ya kwanza upande wa iTunes kwenye mataifa mengine manne. Na kwa sasa upande wa Boomplay Music kwenye ukurasa wa Instagram wamekwisha kutoa takwimu ya kuwa ndani ya masaa 12 tangu albamu hiyo kutoka imekwisha kufikisha jumla ya streams milioni 2, na haya ni mafanikio makubwa sana ndani ya muda mchache kwenye duka moja tu la kimuziki kuweza kufikisha idadi hiyo ya streams. Na naamini ukija kujumuisha total ya streams zote ambazo zimekwisha toka kwenye maduka mengine ya kimuziki kama Apple, iTunes na kadhalika, huyu jamaa atakuwa amekimbiza makilomita sana ndani ya muda mchache. Na ukiachana hivyo tu, huyu jamaa mara baada ya albamu hii kutoka akawa ameshaingia kwenye rank inaitwa Top 10 Global Charting Rank, yani wale wasanii ambao ndani ya muda mfupi kwa sasa wanazingatiwa zaidi kwa kutafutwa kwenye mitandao ya kijamii, akawa ameshika nafasi ya 7 kati ya Mastaa 10 ulimwenguni, na nafasi ya kwanza akawa anaishika na Bad Bunny, nafasi ya pili ni Harry Styles, Drake akashika nafasi ya tatu, Ed Sheeran nafasi ya nne, The Weeknd nafasi ya tano, Kate Bush nafasi ya sita and Burna Boy nafasi ya saba, huku nafasi ya nane ikishikiliwa na bendi ya Imagine Dragons na Taylor Swift akishika nafasi ya tisa, huku Gazo akishika nafasi ya 10. So unaweza kuona kabisa nguvu ya album hii ambavyo inampa push makilometa. Tukiachana hilo, pia upande wa records, huyu jamaa bado ana ushawishi mkubwa sana kwenye jamii kupitia muziki wake, kwani tunafahamu ana album ya Trace Store ambayo ilishinda kwenye tuzo za Grammy, na kwa mwaka jana hajaachia album yote tangu album hiyo toke mwaka 2020, lakini Grammy mara baada ya album hii tu kutoka, kupitia Insta story wakawa wamempost pamoja na album yake na kusema kwamba hizi ni zile album ambazo zinatoka Julai, yani mwaka huu, wakijumuisha na album zingine kama Renaissance ya Beyonce ambayo inatoka tarehe 27 mwezi huu na album zingine za mastaa wakubwa kutokea Uingereza, na kusema kwamba ni album ambazo hazipaswi kupitwa na mashabiki wa muziki. So unaweza kuona kabisa msanii huyu ana nguvu kubwa sana mpaka kuwashawishi Recording Academy kuweza kuipa push kama sehemu ya promotion kama hivi. Sasa haya ni machache ambayo nimeweza kuchambulia kupitia album hii, album ya sita kwa msanii Burna Boy, na chochote kitu ambacho kitaendelea kumhusisha msanii huyu pamoja na album hii, basi mimi nitakujuza hapa na ujue. Huyu jamaa target ya kuachia mwezi Julai hii itakuwa ni rahisi sana kwake kuweza kufanya vizuri upande wa mauzo, kupiga tours kama hivi, yani kutengeneza pesa, money, mapene chenchi. Lakini pia target ni kuhusiana na tuzo za Grammy ambazo tayari ana moja, so kuna rekodi ambazo anataka kuziweka na kuzivunja mwenyewe. Na sio hivyo tu, kutokana na ukubwa wa album hii, huenda kwenye categories kubwa ya tuzo mbalimbali huyu jamaa kahusu. Na sio hivyo tu, kwa sasa ambacho tunataka kukiona kama mauzo ama itampaisha pakubwa sana na kuingiza kwenye chati ya Billboard 200 kama ambavyo ilikuwa album ya Made in Lagos ya msanii Wizkid ambayo iliweka historia kwa kuingia kwenye chati hiyo kubwa kwa nchini Marekani. Lakini pia tunataka kuona kama baadhi ya kazi zitaweza kuingia kwenye chati ya kimuziki ya Billboard Hot 100 kwa nchini Marekani. So get ready for some magic na Love Damin album ya msanii Burna Boy is me and my GIANTMAN triple recession double man. Oh my Yahweh.